Yake ni kwamba lazima aanze na insha ya kwanza. Kwa hivyo lazima niweke wazi kwamba si lazima uanze na insha ya kwanza, lakini ujue kwamba baada ya kufanya mtihani, mtihani wako lazima uwe na insha ya kwanza. Tukubaliane kwamba insha ni nne, lakini kwa vyovyote vile unaandika insha mbili. Lakini ukiandika insha mbili usisahau kwamba insha ya kwanza lazima iwe. Kwa hivyo insha moja ambayo imesalia utachagua kwa yale maswali matatu ambayo yamesalia, lakini insha ya kwanza lazima ifanywe. Lakini si lazima kwamba uanze na ile insha ya kwanza. Kwa hivyo unaweza ukaamua uanze na insha ya pili kama unafanya ya pili, ya tatu kama unafanya ya tatu, ya nne kama unafanya ya nne. Kutegemea wewe mwanafunzi utaamua kuchagua insha gani. Lakini mwisho wa siku mimi nitakuelekeza, nitakuambia kwamba insha ipi nahisi kwamba unafaa uepuke, insha ipi nahisi kwamba unaweza ukapata alama zaidi. Lakini hayo ni maoni yangu. Ikiwa wewe unaona tofauti, basi wewe pia vile vile, kwa sababu mwisho wa siku maswali yote yale manne ni maswali ambayo yako kwenye silabasi na yanatahiniwa. Lakini mimi kama mwalimu ambaye ana tajriba kidogo, si sana, ninaweza nikakuelekeza nikakuambia mimi nahisi iwapo utachagua swali fulani, basi utakuwa na nafasi nzuri kuliko swali jingine ambayo ungechagua pale. Kwa hivyo maswali ni manne, fanya maswali mawili. Swali la kwanza ni lazima. Nimesema unaweza anza na lazima au vile vile uanze na lile ambalo umechagua. Lakini sasa kuna vigezo vya kuandika insha ambavyo vinashika insha zote. Kwamba insha zote zile ambazo unaandika ni vitu vipi ambavyo lazima uwafikie. Jambo la kwanza, lazima uandike insha ambayo ina maneno 400.
Lazima.
Lazima insha yako isipungue maneno 400. Si kwamba lazima iwe maneno 400, lakini ikipungua ndio shida. Kwa hivyo insha yako isipungue maneno 400. Shida ambayo wanafunzi wanauliza ni sasa wanaandika maneno wakihesabu. Wanasema sasa tutafikishaje 400?
Ehe.
La, using'ang'ane. Kuna njia mwafaka ambayo unaweza ukatumia. Jambo la kwanza katika uandishi wa insha yako, unaweza ukaamua uandike insha ya pili kwa mfano. Tuache tuanze na insha ya pili kabla hatujafika kwa insha ya kwanza. Insha ya pili huwa ni insha ya kujadili masuala ibuka na masuala ambayo ya kimsingi katika jamii. Insha ya pili itakuuliza masuala kama ajali barabarani.
Aha.
Insha ya pili itakuuliza masuala kama mshikamano wa kitaifa. Ni kujadili masuala ibuka na kuna zile mada ambazo zinahusisha watu kiujumla.
Masuala ya ufisadi.
Ufisadi, naam, miundo misingi, utaulizwa namna ya kuboresha lishe bora na umuhimu wa lishe bora, namna ya kuhakikisha kwamba unazuia magonjwa, athari ya mafuriko katika sekta ya elimu kwa mfano.
Aha. Aha. Aha.
Na mtazamaji ajue kwamba hizi mada ni muhimu na anapaswa kuwa na hizi mada, kwa sababu hata insha ya kwanza utapewa insha ya kiuamilifu, lakini kuna mada utapewa. Kwa hivyo unaandika insha ndio, hata kama ni barua kwa mfano. Nimekuambia uniandikie barua, unaandika barua kuhusu nini? Kwa hivyo lazima mada itakuwa pale. Kwa unaandika barua kuhusu namna ya kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Na sasa hivi tunapozungumza, Kenya ina tatizo. Tatizo la watu kugawanyika. Kwa hivyo lazima mwanafunzi pia afikirie katika muktadha huo kwamba baadhi ya masuala ambayo lazima mwanafunzi anaweza akatainiwa.
Eh.
Jambo la kwanza ni mandhari ya shule au yale mazingira ya shule. Kwa hivyo zile mada ambazo kuna uwezekano zikatainiwa, kwanza ni maneno ambayo yanaathiri mwanafunzi mwenyewe, kwa sababu mwanafunzi anafanya mtihani.
Aha.
Kwa hivyo huwa anataka kwamba mwanafunzi apewe vile vipengele na vigezo ambavyo vinamwathiri yeye mwenyewe moja kwa moja. Kwa hivyo kuna nini kinaathiri wanafunzi shuleni?
Aha.
Kitu cha kwanza ambacho kinaathiri wanafunzi shuleni ni utovu wa nidhamu. Kwa hivyo utovu wa nidhamu, unafaa ujiulize, utovu wa nidhamu tunaiangazia kwa njia gani? Unaweza kuulizwa visa vya utovu wa nidhamu, kwamba eleza visa vya utovu wa nidhamu.
Nidhamu.
Wakikwambia tu eleza visa, ni kama kuambia discuss the issue of indiscipline, kwamba hatutaki utuambie vyanzo na suluhu, tunataka tu tuambie hivi vitu ni vipi. Kwa hivyo katika kila aya utueleze hivi visa ni vipi, what are these things, hivi vitu ni vipi katika shule utapata kuna masuala ya mimba za mapema, huo ni utovu wa nidhamu.
Naam, naam, naam.
Kuna masuala ya matumizi ya mihadarati, wizi wa mitihani.
Aha, vizuri. Aha. Aha.
Kuna masuala ya wizi wa bidhaa vya wanafunzi shuleni.
Aha.
Kuna vile vile uharibifu wa miundo misingi, ile infrastructural destruction. Mwanafunzi anakuja anachukua, kwa mfano unapata vioo darasani, anapiga vioo vyote, glasi inaanguka chini, anavunja dawati. Yaani Kuna kutunza miundo misingi shuleni, lakini mwanafunzi hatunzi maktaba, vitabu vinararuliwa, vitu kama hivyo. Huo ni utovu wa nidhamu shuleni. Sasa kuna visa vya utovu wa nidhamu shuleni, lakini bado katika utovu wa nidhamu shuleni unaweza ukaulizwa ueleze
Aha.
vyanzo vya visa vya utovu wa nidhamu shuleni, kwamba ni nini husababisha. Sasa unajua swali sasa linakuwa tofauti tena. Hautatuambia hivi visa sasa, hautatuambia kwamba kuna wizi wa mtihani. Nini inasababisha wizi wa mtihani? Hautatuambia kuna mimba za mapema, ni nini kinasababisha mimba za mapema? Jambo la kwanza utasema maybe shinikizo la rika, peer pressure. Kwamba kuna watu ambao wana tabia za kiajabu ajabu na hulka za kiajabu ajabu na wanawashawishi wengine kuungana nao kufanya matendo ama kutekeleza vitu ambavyo havifai. Vyanzo vingine vya utovu wa nidhamu shuleni, na unajua unaangalia kama kwa mfano, angalia kama mimba za mapema. Ni nini haswa kinasababisha? Pengine ukosefu wa ushauri nasaha, au ukosefu wa mwelekeo mwema, au unaweza sema kwa mfano ukosefu wa malezi katika misingi ya kidini.
Ushauri nasaha. Kidini.
Kwa hivyo lazima uwe na hivi vitu. Hauwezi andika tu insha, unaandika insha na hakuna hoja. Unaandika insha, umemaliza karatasi ya kwanza, umeenda karatasi ya kurasa wa pili, tukisoma insha yako bado hatuoni chochote. Unaandika tu hadithi, hakuna hoja pale ndani. Tunasema katika Kiingereza, you must discuss points and they should be facts. Kwamba insha, na haswa insha ya kwanza, kwa sababu insha ya kwanza na ya pili ni kama sawa tu. Tofauti ni kwamba insha ya kwanza ina muundo na insha ya pili haina muundo. Lakini vipengele na vigezo ambavyo vinajadiliwa katika insha ya pili ndio vile vile ambavyo vipo katika insha ya kwanza.
Ya kwanza.
Nitakuwa naeleza wakati nitakuwa nazungumzia insha ya kwanza. Sasa kuna hizo mada nimezungumzia. Kuna mada ya utovu wa nidhamu shuleni.
Wa nidhamu, mimba.
Kuna mada kama mafuriko.
Aha.
Na katika mafuriko unaweza ukauliza tu athari ya mafuriko nchini. Hiyo haijakufunga shuleni. Hiyo unaweza kupeana athari, vifo. Unazungumzia kubadilishwa kwa ratiba ya shule, tuliona sisi wote. Kucheleweshwa kwa kufunguliwa shule tuliona sisi wote. Kuna masuala ya ukimbizi. Watu ambao wamekosa makao wanakuwa wakimbizi. Sasa kuna ukimbizi na vile vile kuna makao kuharibiwa, kuna vile vile mimea kuharibiwa na nini na mafuriko. Sasa ni vitu vya kawaida, miundo misingi kuharibika, barabara tuliona shida ikiingia pale. Sasa hivyo ni athari kiujumla. Lakini mtahini pia anaweza akaamua kucheza na akili yako, akwambie athari ya mafuriko katika sekta ya elimu. Hapa amekufunga. Kwa hivyo ukipeana athari, ukiniambia uharibifu wa miundo misingi, utakuwa pengine miundo misingi ya shule kama vile darasa. Ukizungumzia kubadilishwa kwa ratiba ya shule ama kalenda ya shule utapata. Ukizungumzia wanafunzi kuchelewa kuja shule utapata. Vifo, lakini lazima kama ni vifo lazima utaje vifo vya baadhi ya wanafunzi. Kwa sababu tunasema sekta ya elimu.
Elimu.
Alafu kuna vile vile ukimbizi na
Ukosefu wa makao.
ukosefu wa makao, hali ambayo imesababisha wanafunzi kutokuwa na uwezo wa kwenda wapi?
Aha.
Shuleni, haswa wale wa shule za kutwa.
Shuleni. Aha.
Waona sasa? Sasa lazima uelewe swali, na siku zote usianze kuandika tu insha bila kujua kwamba mtahini anataka nini. Shida ambayo wanafunzi wanafanya Maliba ni kwamba yeye akiona insha anajua tu insha ni kuandika hadithi. Kwa hivyo nikishaandika maneno yangu 400 na nimeweka methali hapo na nimeweka lugha nzuri, watanipatia alama. Tunatafuta hoja. Swali likuuliza ufanye nini? Ueleze vyanzo vya visa vya utovu wa nidhamu.
Nidhamu.
Je, umezungumzia hivyo visa vyanzo? Hujazungumzia vyanzo. Kwa hivyo hutapata alama. Utapataje alama wakati maudhui sasa hayapo? Vile vigezo ambavyo ulifaa kuzingatia havipo.
Aha.
Tumezungumzia masuala ya mafuriko, tumezungumzia ukosefu wa nidhamu shuleni.
Nidhamu. Naam.
Kuna hili swala vile vile la udanganyifu wa mtihani.
Aha.
Namna ya kusuluhisha unaweza ulizwa. Pengine wewe ni mtu fulani, eleza namna ya kusuluhisha.
Udanganyifu wa mitihani.
Naam, namna ya kusuluhisha utafanyaje?
Aha.
Pengine na ni vitu vya kawaida tu, hatua kali ichukuliwe kwa wale ambao wale mtihani.
Dhidi ya wale.
Haya, watu wahimizwe kwa kuelezwa umuhimu wa kufanya mtihani bila udanganyifu.
Aha.
Kwa sababu si kila wakati utakuwa unatumia nguvu tu. Pengine watu wazungumziwe, ukizungumziwa pengine katika hivyo vikao ambavyo umezungumziwa, unaweza ukaona yenyewe ni vibaya, wacha niwache. Kwa sababu wamekuonyesha kwamba Ukifanya hivi madhara ambayo unasababisha hata kwa wewe mwenyewe ni haya. Kwa hivyo kuna hilo swala, kuna vile vile mikakati iwekwe na serikali pamoja na washikadau mbalimbali. Pengine wanaiba kwa sababu walimu hawajawaandaa. Kwa hivyo wanafunzi na watahiniwa waandaliwe vizuri kukabiliana na mtihani, kwa sababu nikikuandaa vizuri kufanya mtihani huwezi kuwa na shida.
Mtihani. Huwezi kuwa na nia ya kuiba.
Naam, wewe upo sawa, kila swali unaweza ukafanya, swali haliwezi kuja likakushtua.
Ukweli.
Kwa hivyo inamaanisha maandalizi, swala la maandalizi pia yapo pale, kwamba baadhi ya wanafunzi huwa hawajaandaliwa vizuri au wao wenyewe hawajajiandaa vizuri. Kwa hivyo pengine waandaliwe vizuri.
Nani anaandaa wanafunzi?
Ni sisi walimu ndio tunawaandaa wanafunzi. Sasa unajua kuna vitu viwili hapa. Unaweza ukawa wewe mwenyewe umeandaa vizuri inavyostahili, lakini sasa wewe mwanafunzi naye pia hakuwa makini na maisha yake.
Aha. Aha.
Sasa inapata kwamba wewe umefanya kazi yako, lakini yeye hajajiandaa vizuri. Katika nafasi yako ile ulichukua ya kumwandaa, ulimwandaa, lakini yeye mwenyewe hakujiandaa.
Aha.
Sasa shida inatokea pale. Sasa sisi tunaandaa na wanafunzi vile vile wanafaa wajiandae, kwamba ukiandaliwa na wewe pia pikika.
Mwalimu, hii mitihani mara nyingi huwa inatungwa mwezi upi mara nyingi? Na nina sababu ya kukuuliza swali hilo.
Siri ni kali katika baraza la kutahini mtihani, hatuwezi tukajua.
Aha.
Hatuwezi tukajua ni wakati upi haswa mitihani inatungwa.
Nimeona kwenye mitandao swala la usaliti limejitokeza sana.
Katika sekta
Swala la usaliti kwenye uongozi nchini Kenya, na naona walimu wengi mitandaoni wanasema kwamba huenda maswali ya usaliti hayatakosa kwenye mitihani ambayo wanafunzi wanaenda.
wapo sawa, wanakisia kisia kwa sababu ni kukisia tu.
Ni kukisia tu.
Ndio maana umeona hata mimi nimezungumzia masuala ya mafuriko, athari ya mafuriko.
Mvua imekwepo nyingi sana.
Kuna wakati fulani tukafunga shule kwa sababu ya mvua, kwa hivyo kuna ile athari ilikuwa ni ipi haswa.
Ukweli. Aha.
Nimezungumzia masuala ambayo ya kawaida ya kimsingi ambayo yanazunguka watu kama swala la ajali barabarani. Unaona sasa? Sasa kuna baadhi ya vitu wakati unajiandaa tu, walimu watu tunajua kwamba wanafikiria fikiria vipi. Waona sasa? Kwa sababu kuna malengo pia ya kutaini mtihani.
Aha.
Hautaini tu kwa sababu ya kutaini. Unataini mtihani kwa sababu ya malengo mengi sana, ile objectives katika Kiingereza. Huwezi ukataini mtihani ambao hauna malengo haswa. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, kuna baadhi ya mada ambazo jamani mwanafunzi na mwalimu anafaa tu kuwa anajua. Si, hata kama hazijakuja, yaani unaanzia wapi? Hilo ndio swali sasa.
Maneno 400 yule anayetahini huwa anahesabu moja kwa moja kuhakikisha kwamba
Ni rahisi kuhesabu, ataangalia tu zile kurasa. Anaangalia tu zile kurasa na anaangalia maneno.
kwa hivyo
Unajua kuna watu wanaandika mwandiko tofauti tofauti. Kuna wale wanaandika maneno makubwa, kuna wengine madogo, naam.
ukweli kama mimi makubwa sana.
Sasa ataangalia iwapo unaandika maneno 5 kwenye unaandika maneno 5 kwenye mstari wako mmoja ama sentensi yako moja, ama sema tu mstari mmoja, maneno ngapi? 5. Kisha tutahesabu tu ni mstari ngapi umeandika. Iwapo unaandika 5 kwa mstari mmoja na umeandika mistari tuseme kama 200.
Aha.
Chukua 200 zidisha na 5.
Ah.
Ona sasa.
Aha.
Chukua 100 ama 80, mara nyingi mistari 80 imetosha. Ukizidisha na hiyo 5 yako unapata 400. Lakini njia rahisi ya kuandika maneno 400, jambo la kwanza, hakikisha una aya 10.
10.
Aya ya kwanza ni utangulizi, aya ya mwisho ni hitimisho. Hizi aya 8 ndio mwili wa insha. Kisha kila aya uandike mistari 4. Kunradhi, mistari 8, kati ya 8 na 10.
Aha.
Kwa hivyo unahakikisha tu kwamba una aya 10, lakini kila aya yako ina mistari 8 chini sana ama 10 ikiwa imeenda juu sana. Hata huna haja hata kuhesabu.
Yale maneno 400 yana alama zake.
Utakuwa sasa insha inasahihishwa hivyo kwamba jambo la kwanza, huo ni urefu wa insha.
Aha.
Insha yoyote ambayo ni kamili wanasahihisha juu ya 20. Insha yoyote ambayo ni robo tatu, ile mnaita 3/4, juu ya 15. Insha yoyote ambayo ni nusu ni juu ya 10. Insha yoyote ambayo ni robo ni 5. Hiyo ni 5 kabla hawajaanza kusahihisha. Kwa hivyo jambo la kwanza la kimsingi ni urefu wa insha.
Sasa. Aha. Aha.
Insha yako inafaa ikuwe kamili,
Na pia isiwe refu sana.
isiwe refu sana, na hata hiyo nafasi haitakuwepo ya kuandika insha refu sana. Umepewa kurasa 12 peke yake.
Nafasi ile ya kujibu insha, kuandika insha ni kurasa 12. Sasa ukiandika insha kurasa kama tuseme 8, insha yako ya kwanza, insha ya pili utaandika wapi? Utaandika ubaki na kurasa ngapi? Ubaki na kurasa 3. Utaandika insha maneno 400 kwa kurasa 3, utamaliza hiyo insha.
Uwezi.
Jambo jingine ambalo litakufanya usiandike maneno 400 ni matumizi ya muda. Muda. Insha ni lisali moja dakika 45. Wanafunzi wengi huwa wamalizi insha. Muda unakamilika kama ameshaandika insha moja, yupo nusu ya insha ya pili. Hata hapo mtahini yule ambaye anasimamia mtihani, msimamizi akiamua atafute namna ya kusaidia, sheria pia inamfunga. Kwa hiyo akikuongezea dakika nyingi anaweza kuongeza 5. Kwa sababu wale watu ambao wamechukua karatasi kwao kule wameweka huo muda kwamba inaanza saa 2 saa fulani, ikikamilika kuna pia baadhi ya vitu ambavyo vinafaa vifanywe, alafu wachukue karatasi warudishe.
5.
Kwa hivyo wanafaa warudishe kwa muda ambao wanafaa pia. Sasa matatizo pia yataanzia pale, mbona nyinyi mmechelewa kurudisha karatasi? Na njia moja pia kudanganya katika mtihani ni kutumia muda mwingi kuliko ule muda ambao umepewa.
Aha, aha.
Na insha nimesema kwamba usipoangalia saa vizuri hautakamilisha insha. Kwa hivyo swala la insha kuwa na maswali mawili ya kuandika na insha ni lisali moja dakika 45, mwanafunzi awe makini sana, apange hoja haraka haraka, ajipange vizuri kabla ya kuanza maandalizi afanye, na akianza kuandika insha ajue kwamba pia vile vile kuna swala la muda, aokoe muda, aandike insha kulingana na muda ambao amepewa, la sivyo yale maneno 400 yatabakia kuwa hadithi.
Na pia wakati ambapo anaandika mwalimu ile insha, yapo mambo ambayo sijui kama pia yana umuhimu mwandiko wake, labda
Naam. Naam.
kuhakikisha kwamba ile kazi yake safi.
Ni muhimu. Kuna ile kitu tunaita dhana. Dhana fulani. Ukweli ni mzuri. Hata mwanadada kabla hujamchumbia hauwezi jua tabia zake.
Ukweli.
Lakini kitu ambacho kitakuvutia kwake si tabia. Usitudanganye kwamba tabia ndio ilivutia. Uliona tabia wapi? Kitu ambacho unaona cha kwanza ni muonekano wake.
Umbo.
Ndio kitakufanya wewe either uzungumze naye ama hata usimwangalie. Waona sasa?
Aha.
Sasa ukweli ni mzuri. Nikifungua karatasi yako na umepanga kazi vizuri, kuna jinsi ambavyo mimi mwenyewe nitatulia na niseme huyu mwanafunzi. Sasa hilo swala lipo. Na kuna vile vile jinsi ambavyo ukiandika vibaya tayari nitakereka na wewe. Hata kama wewe ni mwanafunzi ambaye ni mwerevu, tayari nina dhana potofu sana kukuhusu kwamba nimekereka kwamba unaandika vibaya.
Ehe.
Kwa hivyo hili swala la mwandiko, mwandiko lazima uwe mwandiko ambao unapendeza. Mwandiko ambao unapendeza ni mwandiko aina gani? Muonekano. Kuna ile tunasema nafasi katikati ya maneno, na vile vile nafasi kutoka sentensi moja hadi nyingine, lakini sana sana nafasi baina ya maneno.
Aha.
Je, nafasi yako nafasi ya kawaida ama nafasi ya kiajabu? Kuna wale ambao wanaweka maneno pamoja, huwezi ukaona neno linaanzia wapi na linafikia wapi. Wengine wanaacha nafasi kubwa. Kwa hivyo mwisho wa siku unapata mstari wake mmoja ameandika maneno manne na nafasi kubwa kubwa. Hiyo hati ni mbaya. Kuna wale ambao hawajui muonekano wa herufi tofauti tofauti. Akiandika a ndogo na a kubwa haandiki jinsi ambavyo inastahili. Kwa hivyo huo ni niseme kupotoka katika masuala haya ya kuandika. Na unajua kuna kipengele kinaitwa hijai. Hijai utaondolewa alama kulingana na makosa ambayo unafanya ya hijai. Makosa ya hijai ni ikiwemo kuandika vibaya. Kuna za ile mnaita Z katika Kiingereza. Kuna wale wanaandika kama mbili.
Aha, ukweli.
Kuna wale unamwambia andike K, anaandika hivi kisha analeta kuna utumbo fulani nje huku na inarudi hivi.
Ah, ah.
Anaandika ni kama ameandika Kiuchina. Waona sasa maandishi yale yanakaa kama Kichina China.
Aha.
Nakwambia mtazamaji, utakuwa na matatizo. Kuna lile swala vile vile wengine wanaandika anwani ama mada na wanaakifisha. Anaandika namna ya kuimarisha mshikamano wa kitaifa na anaweka kitone. Hilo ni kosa la hijai. Kwa hivyo tayari kabla hata hajaanza kusoma kazi yako, kwa anwani tu shida ishaanza kupatikana. Kwa hivyo epuka kupatia mtahini dhana kwamba wewe una matatizo.
Na kumbe wewe hauna matatizo.
Anaanza na wewe tu moja kwa moja.
Ama mwalimu wakati mwingine alikuwa yuandika huyu mwanafunzi na labda ile sentensi refu imeruka imefika kikomo, anaileta tena huku mwanzoni. Sijui kama unaelewa anachozungumza. Aweki pale kistari cha kuonyesha kwamba ama Alama ya kuonyesha
Amekatiza silabi fulani. Naam. Kuna kutenga silabi. Na mimi wanaambia wanafunzi kitu cha hata usitenge na kistari. Angalia kadiria, iwapo neno halitoshi pale, acha. Rudi huku chini. Anzia pale. Iwapo neno halitoshi hapo, wachana nayo. Enda uanzie pale. Mimi wanaambia wanafunzi hivyo siku zote. Using'ang'ane kwanza kuandika na kuweka mistari mifupi. Neno halijatosha pale, wewe mwenyewe unajua unataka kuandika mdanganyifu. Unaona tu mdanganyifu ni mrefu, nafasi ni ndogo. Usiandike mdanganyifu pale. Nenda mstari ambao unafuata. Andika mdanganyifu, endelea na insha yako. Kisha tumia sentensi fupi fupi. Ili swala la kuandika sentensi changamano, mwanafunzi anaandika mstari wa kwanza yote ni sentensi, anarudi tena mstari wa pili, katikati ndiye anaweka kitone. Sentensi kama hizo ndio zinakuwa na makosa ya sarufi na makosa mengi ya uakifishaji unajitokeza pale. Zoea kutumia sentensi fupi fupi katika uandishi wa insha, na baada ya sentensi unaweka kituo. Ukishatua pale unaanza na herufi kubwa. Hiyo ndio sheria.
Aha.
Na usifutefute kazi yako ovyo. Na kama ni lazima ufute, weka tu mstari mmoja na uache. Hii swala la kufutafuta na kurudia rudia kana kwamba wewe ni mchoraji haifai, kwa sababu hapo utakuwa unalijiletea matatizo tena.
Wakati mwingine hata ile karatasi inachafuka.
Alafu kitu kingine nimwambie kwamba karatasi ya kutaini ya baraza la kutaini mtihani ya KCSE huwa ni nyepesi sana.
Aha.
Si kama hizi karatasi tumezoea. Ni karatasi ambayo Maliba ukitazama hivi kwenye mwanga unaweza ukaona kule.
Aha.
Kwa hivyo ni karatasi ambayo ukifanya makosa kidogo hivi unairarua. Na kila mtu ana karatasi yake. Hamna karatasi nyingine.
Hamna vile utanini.
Hamna. Kwanza karatasi za sasa hivi mwaka huu karatasi zinakuja na majina. Tayari zimechapishwa. Wewe utaandika jina lako.
Alafu mwalimu, kuna wakati mmoja sijui kama ni swala ambalo linastahili, unampata mwanafunzi insha amepewa karatasi ile yake ambayo anastahili kutumia, amemaliza ile karatasi, anaomba karatasi nyingine. Sijui kama mshaikutana na maneno kama hayo.
Zimekuwepo darasani, lakini sasa nimwambie tu moja kwa moja, hamna karatasi nyingine. Karatasi ni ile ile moja. Na ina kurasa 12 ambazo zimepigwa chapa. Kurasa 12 ambazo zimepigwa chapa. Na tayari kurasa wa kwanza na wa pili kuna sehemu ya majina na maagizo, alafu maswali.
Aha, aha.
Kwa hivyo una kurasa 10 za kuandika insha ngapi? 2.
Hamna vile watakuletea karatasi nyingine kuongeza, una hoja nyingi.
Hamna. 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 Andika hizo hoja zako nyingi, pengine akilini kwako, sijui mtaandika wapi, ama uandike kwenye mkono. Lakini sisi ambayo inaenda kwenye baraza kutaini mtihani, una karatasi 10 za kuandika insha. Karatasi nzima ni kurasa 12, lakini kurasa za kuandika kutunga insha ni kurasa 10.
Hamna vile mwalimu anaweza akaenda mahali akachukua ile full scope kuja na akapiga pale.
Haiwezekani. Baraza kutaini mtihani ile ni kijitabu ambacho kimeletwa, kina vitu vingi sana. Kuna alama za usalama ambazo zimewekwa pale, kuna vitu vingi.
Aha, aha.
Na hata hairuhusiwi kutumia kitu chochote ambacho si cha baraza la kutaini mtihani.
Aha.
Na tena mwalimu wako hatakuwa pale. Wasimamizi wa mtihani ndio wapo pale. Yeye kazi yake ni kufungua karatasi, kukupatia karatasi ambayo unastahili kupewa, na kungoja umalize mtihani na kuuchukua huo mtihani na kuweka vizuri, kuipakia na kurudisha. Kwa hivyo lazima ujikite katika karatasi ambayo umepewa, na ujue kwamba ukiharibu hiyo karatasi sijui utafanyaje, kwa sababu karatasi ni moja. Ndio maana wanafunzi ambao wanaanza, mtu anaandika kurasa nzima, anachukua piga mstari na haribu, ati ameharibu, anafungua kurasa mwingine, utapitia matatizo.
Alafu mwalimu pia pale pale maswali ni manne lakini mawili ya lazima, moja ndo
Naam. Moja lazima. Lazima.
lazima mwanafunzi aashirie kwamba hili ni swali la kwanza.
Anafaa kuandika, lakini kuna anwani.
Aha.
Ile anwani ambayo unaandika kwenye insha itajulikana, lakini unafaa kuandika hapo juu kabla hujaanza, unaandika nambari ya kwanza.
Aha.
Kisha chini yake sasa unaandika anwani. Na ukianza na nambari ya pili utaanza tu nambari ya pili, insha, kisha andika. Baada ya kukamilisha, yaani insha yako sasa ya kwanza, because sasa wewe ukifanya hii nyingine ulianza na ya pili. Sasa yako ya kwanza ndio ya pili. Sasa ukifungua sasa kurasa mwingine kuanza insha yako ya pili ambayo unafaa kuwa na mawili, unaanza sasa kuandika nambari ya kwanza kwa sababu wewe ulianza na ya pili au ulianza na ya tatu au ulianza na ya nne. Lakini nadhani kuna swali ambalo tunataka tuliangazie. Sijui kama mwelekezi ana Yupo tayari atawajibika tu aturushie.
Vizuri.
Ndio sasa tuzungumzie kitu ambacho wanafunzi wanakiona.
Aha, aha.
Tukisema kwamba insha ni sehemu ya kwanza, swali la kwanza, la pili, la tatu na nne, aelewe kwamba maagizo huwa ni yepi na maswali yanatungwa vipi. Lakini naam, ndio hilo pale swali. Huo ni mfano wa insha.
Aha.
Swali la kwanza kwenye maagizo kule umeambiwa swali la kwanza ni lazima. Huo unaambiwa. Kuna maagizo juu pale utakuwa umeambiwa swali la kwanza ni swali la lazima. Lakini sasa unaona pale insha ya kwanza huwa ni insha ya kiuamilifu. Insha za kiuamilifu ni insha ambazo zina sura na muundo fulani wa kuandika. Kama pale kwa mfano, wewe ni katibu wa jopo lililoteuliwa, na tunashuku sana hii ripoti. Wewe ni katibu wa jopo lililoteuliwa kuchunguza athari za mafuriko nchini, si unaona? Na kupendekeza suluhu. Sasa swali hilo lina sehemu mbili. Wamesema wewe ni katibu wa jopo lililoteuliwa kuchunguza athari za mafuriko nchini na kupendekeza suluhu.
Aha.
Andika ripoti ya uchunguzi huo.
Aha.
Sasa katika muktadha huu hilo swali kila mwanafunzi anafaa kufanya. Kwa sababu ni swali lazima.
Kwa sababu ni la lazima.
Naam, kila mwanafunzi anafaa kufanya hilo swali. Alafu swali la pili, la tatu, la nne, mwanafunzi anafaa kuchagua swali moja.
Aha.
Kwa sababu sheria ni andika insha mbili. Insha ya kwanza ni ya lazima. Insha ya pili chagua kwa hayo mengine matatu yaliyosalia.
Alisalia.
Yaliyosalia ni insha swali la pili, la tatu na la nne. Sasa kila mwanafunzi nchi nzima anapaswa, kama tuseme kwa mfano karatasi ambayo tunazungumzia ni KCSE. Kila mwanafunzi anapaswa kufanya swali la kwanza lazima. Kisha swali la pili, la tatu, la nne itakuwa ni tofauti tofauti kulingana na mwanafunzi alichagua ipi. Unaweza pata kwa shule wanafunzi 400, pengine 50 walifanya ya pili, 100 walifanya ya tatu na kadhalika. Lakini mimi kwa maoni yangu kama mwalimu ningekuambia fanya swali la kwanza na la pili.
Swali la kwanza ni la pili.
Naam, mimi kwa maoni yangu, na nitakuwa nakueleza pengine kwa dakika 5 ambazo zinakuja kwa nini ufanye hivyo. Sasa kwa sababu ya muda, ni insha zipi ambazo mwanafunzi anafaa kuwa nazo makini mwaka huu?
Aha.
Insha ya kwanza ni insha ya ripoti ambayo nimekuwa na swali mfano pale. Insha ya pili ni insha ya kumbukumbu.
Aha.
Insha ya tatu ni insha ya memo.
Memo.
Naam, memo.
Naam.
Insha ya nne ni hotuba. Na mwisho kabisa tawasifu na wasifu. Mimi nazunguka hapo tu. Jua kuandika ripoti, jua kuandika kumbukumbu, jua kuandika memo, jua kuandika hotuba, jua kuandika tawasifu na wasifu.
Aha.
Tawasifu na wasifu nimeweka pamoja kwa sababu huwa ni kama sawa, lakini tofauti ni wasifu unaandika mtu mwingine. Kwa hivyo kama mimi sana naandika kukuhusu wewe, hiyo ni wasifu, biography katika Kiingereza. Kwamba naanza kwamba ulizaliwa wapi, wewe ni nani, ulisoma wapi, umesoma, umeafikia nini, umefanya kazi wapi, hivi sasa unafanya nini.
Wasifu.
Naam, wasifu wako.
Unamsifia mtu fulani.
Naam. Kisha tawasifu sasa ni wewe mwenyewe. Nilizaliwa mnamo, nimesomea. Sasa ni wewe kuhusu wewe mwenyewe.
Na mwalimu hapo lazima tuzunguke pale. Wasifu mimi kukuzungumzia wewe. Tawasifu mimi najizungumzia mwenyewe.
Mwenyewe, naam, wewe mwenyewe, naam.
La.
Wasifu mtu mwingine, tawasifu wewe mwenyewe. Sasa katika tawasifu nafsi ni ya kwanza, nafsi ni ya kwanza ni mimi.
Mwenyewe.
Naam. Alafu wasifu ni wewe.
Ta. Aha.
Kwa hivyo ni u ama a. A sana sana ni a. Alisomea, amefanya kitu fulani, ana a nafsi.
Aha. Umetaja baadhi ya insha kama 5 hivi ambazo unahisi hauna uhakika, lakini unapendekeza mwanafunzi azungukie pale.
Naam.
Je, hizi insha mara ya mwisho kutahiniwa ulikuwa mwaka upi?
Naam. Zipo tofauti tofauti. Memo imekuja mara moja. Memo imeletwa mara moja, hotuba imeletwa mara nne. Tawasifu haijaletwa, wasifu imeletwa mara moja.
Aha.
Tawasifu haijaletwa, wasifu imekuja mara moja. Ripoti imekuja mara tatu.
Aha.
Kumbukumbu imekuja mara tatu.
Aha.
Yaani kuna vitu fulani ajabu ni kwamba Baraza la Kutahini Mtihani KNEC Ni kama kuna baadhi ya insha wanazipendelea sana.
Aha.
Kuna baadhi ya insha hazijatainiwa kabisa, lakini kuna baadhi ya insha unaona kama mwaka jana kuna baadhi ya vitu vilifanyika vya kiajabu sana.
Aha. Mhm.
Unaona kama barua kwa mhariri mwaka 2023 kulikuwa na barua, lakini ilikuwa barua kwa mhariri. Hiyo ni mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka 2021 kulikuwa na barua ya kirafiki.
Aha.
Mwaka 2022 tena kukawa na barua ya kirafiki. Kwa hivyo unaona barua imekuja mwaka 2021, 2022 na 2023 zikifuatana. Haya. Barua kwa mhariri imekuja 2023, lakini 2017, 2007 bado walileta nini? Barua kwa mhariri.
Aha.
Haya, hotuba imekuja mara tatu. 2009 kulikuwa na hotuba, 2014 kulikuwa na hotuba, 2019 kulikuwa na hotuba. Alafu mahojiano imekuja mara mbili, 2011 na 2022. Sasa 2022 kitu cha kiajabu sana kilifanyika. Walileta insha mbili za kiuamilifu.
Aha.
Walileta barua na wakaleta namna ambavyo mwandishi, sijui kama mwelekezi kunradhi alikuwa ameona swala ambalo nilikuwa nimerejelea pale, kuna insha mbili za kiuamilifu.
Mhm.
Wakati mwingine 2022, 2022 kulitokea hivyo kwamba kulikuwa na insha mbili za kiuamilifu. Kulikuwa na barua ya kirafiki na kulikuwa na mahojiano. Sasa kuna uwezekano pia vile vile ukaletewa insha mbili. Si lazima kwamba insha ya kiuamilifu iwe moja. Kumbukumbu imekuja 2012 na 2018.
Mhm.
Haya, memo imekuja 2013 mara moja. Ripoti imekuja mara tatu. Kwa 2015 waleta ripoti. Mwaka ambao ulifuata 2016 tena wakaleta ripoti. Alafu mwaka 2020 tena wakaleta ripoti. Alafu sasa barua ya kirafiki sema mara ngapi? Mara mbili.
Aha.
Hizo ambazo nimerejelea ni tangu mwaka 2007.
Mhm.
Insha nimetaja zote ni kuanzia mwaka 2007.
Na saba.
Na ndio maana mimi nakisia sana ripoti, kumbukumbu, tawasifu ama wasifu, hotuba, na memo.
Unakisia ama alikunong'onezea yule rafiki yako ambaye nikukisia tu?
La, nakisia tu. Nakisia tu. Nikishakisia alafu watu watasema oh, Mwalimu Witkins sijui ni. Hapana, nakisia tu kwa sababu nimefunza muda mrefu.
Alafu pia ule ujuzi wa miaka mingi.
Naam. Naam. Kwa hivyo kuna vitu naangalia angalia.
Vizuri.
Na naangalia kuna baadhi ya insha hazijaitainiwa kabisa.
Aha. Na unahisi wakitaini insha mwaka huu na pia wataini insha hiyo hiyo mwaka ujao, auhisi kama ni mapungufu fulani kwenye baraza la mitihani?
Si mapungufu. Hamna sheria ambayo inasema kwamba utaini insha fulani. Hata unaweza amua miaka 6 zikifuatana utaini insha sawa, kwa sababu ni silabasi. Hamna mtu amekwambia sasa ukitaini hii huu mwaka huu, mwaka ambao unakuja usitaini huo. Hamna sheria kama hiyo. Unaweza ukataini hata zikifuatana mara 4. Inategemea vitu vingi. Wajua, nadhani na mimi ni siri ambayo nimeona. Nikifanya uchunguzi wangu niliona kwamba hawa jamaa wanajaribu kutaini insha ambazo watu wanatumia kila wakati.
Aha.
Yaani insha ambazo zina make sense katika Kiingereza, kwamba ni vitu ambavyo utashughulika nazo kila wakati.
Aha.
Angalia kitu kama memo.
Mm.
Watu wanafanya kazi, wanapewa memo kila sehemu.
Mkweli.
Hata mkurugenzi akitaka kuzungumza na nyinyi anawapatia nini? Memo.
Mkweli.
Barua, kila mtu anaandika barua. Hata sasa hivi tunavyozungumza, huwezi kufanya kazi bila barua. Kwa hivyo kuna barua rasmi. Barua pepe, watu wanafanya barua. Japo barua pepe haijaletwa, lakini iko chini ya barua bado. Unaona? Haya, angalia hotuba. Kila mtu anaandika hotuba. Hata rais ukiitwa hata kupeana hotuba sehemu fulani, utapeana nini? Hotuba unaandika. Kumbukumbu, minutes. Mikutano yote lazima iwe na kumbukumbu. Hata cabinet
Ina kumbukumbu.
kumbukumbu zinaandikwa.
Hata vyama vyetu vya ukweli.
Afisini ya kawaida shule ya naam, kumbukumbu zinaandikwa.
Mm.
Ripoti, jopo zinawekwa katika sekta tofauti tofauti. Hata tunaona task force, jopo ni task force katika Kiingereza.
Mm.
Ukiangalia masuala hata ya BBI ule wakati fulani walikuwa wameweka jopo.
Mm.
Jopo linafanya kazi gani? Linafanya uchunguzi, linaandika ripoti, linapendekeza. Unaona? Na nadhani ndio maana wanazunguka pale kila wakati. Kulingana na maoni yangu,
Na hayo maoni mbona nayakisia pia? Huenda kitu kimo ndani.
Kulingana na maoni yangu, kwa sababu mbona wanazunguka pale? Haya, tahariri imekuja mara moja. Tahariri ni editor's report. Gazeti takriban zote ukizisoma ziko na editor's report. Tahariri. Kuna baadhi ya redio mpaka wameweka hiyo sehemu ya tahariri.
Hata sisi tunayo.
Ipo huwa nazisikia. Tahariri, report kutoka kwa mhariri. Unaona? Na mara nyingi vitengo vingi vya tahariri katika redio vingi ni Kiswahili.
Ukweli.
Ni Kiswahili. Kwa hivyo hawa watu mimi nikiwaangalia ni kama wanaangalia baadhi ya insha ambazo ni insha ambazo ni za kimsingi. Insha za kimsingi ambazo watu lazima watumie kila wakati. Na ndio maana nadhani wanazunguka pale kila wakati.
Mwalimu, naomba urejelee zile insha ambazo unahisi kwamba mwanafunzi anastahili kuzungukia pale. Hatusemi kwamba itakuja, lakini katika maandalizi yake.
Naam. Hakikishe naam, apitie pale kabisa.
Naam, naam.
Nimesema ripoti na nimerudia ripoti, nikarudia ripoti, nikasema ripoti na ripoti. Kumbukumbu. Na unajua nasema katika Kiingereza tunasema in the order of the weight. Ripoti, kumbukumbu, memo, hotuba, wasifu au tawasifu. Mimi nasema kwamba mwanafunzi, jaribu angaa ujue hizo insha tano ambazo nimetaja. Jaribu angaa kwa vyovyote vile ujue hizo insha tano. Naam.
Labda kuna mahali ambapo tumesahau pale pa insha, tunaweza kukumbushana mwalimu, sijui kama kuna kitu labda ni cha umuhimu.
Naam. Naam. Naam, kuna nilikuwa nataka mwelekezi arudie ile swali na niwaelekeze sasa pale vizuri.
Aha, aha.
Kisha tuhitimishe hapo. Unaona kama swali la kwanza pale limesema wewe ni katibu wa jopo lililoteuliwa kuchunguza athari za mafuriko nchini. Kwa hivyo insha, hata ukiandika sura ya ripoti, swali nauliza unaandika kuhusu nini? Kuhusu athari za mafuriko nchini. Lakini tena hujaambiwa tu uandike athari na upendekeze suluhu. Kwa hivyo kila aya ambayo unaandika katika matukio yako ambayo umepata, utakuwa unaandika athari, na katika hiyo aya ukimalizia huko chini peana suluhu.
Kwenye aya moja tu.
Kama athari ni vifo vya watu, peana suluhu.
Aha.
Athari ya kwanza umezungumzia ni vifo vya watu. Katika ripoti sasa unapeana ripoti yako.
Naam.
Sasa kuna mwili. Jopo kazi baada ya kufanya uchunguzi na utafiti ulipata visa vifuatavyo ama athari zifuatazo. Moja, vifo. Eleza kuhusu vifo, peana kwamba vifo vipi vilifanyika, watu walikuwa wanakufa kwa njia gani, nani aliathirika sana, pendekezo lako ni lipi?
Aha.
Pili, ilikuwa ni masuala ya mtaala, ratiba ya shule kubadilishwa kwa sababu ya nini? Ya kuchelewesha kufunguliwa kwa shule. Unasema kwa sababu gani? Mafuriko yaliathiri wanafunzi na kadhalika, nini nini. Haya. Pendekezo lako ni nini? Pengine Wizara ya Elimu iongeze muda ili kufidia zile siku ambazo zilipotezwa kupitia mafuriko. Hiyo ndio watu wanaangalia tu umezungumzia nini. Hata wataini hawana muda mwingi sana. Hapo amependekeza nini na amependekeza kitu ambacho ni sawa ama amependekeza kitu cha uongo? Hapana, iko sawa. Kila mtu ana mapendekezo yake, lakini nakupea tu mfano. Kila mtu atapendekeza kivyake. Mwingine atapendekeza kwamba walimu pengine wafunze mpaka weekend ili muda ubaki tu ule ule, lakini wafunze weekend zote ili wafidie. Bado ni mapendekezo, hata kama hatuchukui, lakini ni mapendekezo. Sasa pendekeza. Like, unajua shida yenye ipo ni ripoti. Ukiangalia sura ya ripoti kuna sehemu ya mapendekezo huko chini. Mapendekezo kisha hitimisho. Na mapendekezo pale huwa ni ya kudokeza tu kama sura. Lakini swali ambalo linauliza kwamba upendekeze, inamaanisha lazima upendekeze haya matukio yote. Peana suluhu, peana suluhu. Kwa hivyo unahitaji matukio kama 8. So tuseme, kumbuka tuseme mwili ni 8. Kumbuka tuseme aya 8 kwa mwili. Kwa hivyo kuna utangulizi kule na kuna hitimisho.
Hitimisho.
Sasa tafuta visa 8. Athari ni 8 pale. Tafuta tu athari 8. Kila wakati kuwa na hoja 8. Kwa sababu hizo hoja ndio zinaunda maudhui katika kila aya. Tunaelewana? Sasa mwanafunzi awe na hoja ngapi?
Vizuri sana.
8. Apendekeze katika kila hoja ambayo anazungumzia, apendekeze, apendekeze. Kisha asisahau kwamba kuna mapendekezo mengine kule chini. Alafu asisahau kwamba ripoti ya jopo kazi lazima utie sahihi. Wewe kama katibu ukimaliza, naam, ripoti imeandaliwa na jina lako sahihi.
Aha. Pale mwisho. Aha, aha.
Lazima utie sahihi kwa sababu wewe ni katibu. Lazima utie sahihi.
Pale pale pa insha, wakati mwingine lile swali na ili swali nauliza kwa niaba na hata faida ya mtizamaji, haswa mwanafunzi mtahiniwa.
Naam.
Kuna swali la kwanza ambalo ni la mwisho, ni la lazima, na maswali mengine unaweza chagua. Je, mwanafunzi anastahili kuanza na swali hili la lazima ama lile ambalo anachagua? Kwa sababu lile ambalo ataanza nalo ninahisi kwamba atamaliza lote, hiyo insha ataiandika vizuri sana imalize. Na labda lile swali la pili huenda muda ukampa kisogo kabla ya kutamatisha. Je, unapendekeza mwanafunzi aanze na swali la lazima ama lile swali la kuchagua?
Aanze na swali ambalo ana uwepesi kufanya, sababu bado ni muda. Kama kuna swali ambalo kama lazima ndiye anaielewa kabisa, atatumia muda mchache kufanya. Iwapo swali la pili ama la tatu ama la nne, atakuwa na muda mchache kufanya. Kwa hivyo inamaanisha atakuwa na muda sasa wa kufikiria kuhusu swali ile ambalo linamtatanisha. Kwa hivyo inategemea ni wapi yupo sawa, aanze na pale, kwa sababu insha zote ni sawa, alama ni 20 20. Hata akiandika hii nyingine na hii nyingine asimalizie, bado ni sawa tu. Hii hakumalizia, hii alimaliza. Hata akibadilisha hivi, hii alimaliza, hii hakumaliza, alama ni 20 20. Kwa hivyo kitu cha kimsingi na cha maana, anza na insha ambayo una uzoefu na una uwepesi kufanya, kwa sababu hiyo itakusaidia kuokoa muda, ndio uweke muda mwingi sasa kwa ile, kwa sababu kama unajua hii utaenda haraka, lakini ukianza na ile nzito ambayo bado unang'ang'ana kufikiria, muda unasonga. Alafu ukianza kuandika sasa hii rahisi ambayo unaelewa, umalizi. Ni rahisi umalize hii haraka haraka. Anza kung'ang'ana na hii bado utamaliza, kwa sababu anza na kile ambacho unaelewa.
Alafu pia mwalimu pale ningeomba usaidie mwanafunzi kwa wepesi. Wakati mwingine unaweza mwanafunzi ameanza ile insha yake ya kwanza, ameachia njiani, ameenda kwa insha ya pili,
Haifai. Lazima ukamilishe insha kwanza.
lazima.
Kamilisha insha, nenda kwa insha ya pili. Usianze insha nyingine na hujakamilisha insha nyingine. Malizia insha kisha enda kwa insha ya pili. Mwelekezi atusaidie swali. Kuna swali la pili hapo, nizungumzie kitu angaa kwa dakika 2 alafu tufunge pale. Sijui kama ananisikiza.
Anakupata vizuri sana Baba Stacy.
Atupatie.
Aha.
Naam, swali la pili. Swali la pili unaona wanasema wewe ni mhariri wa gazeti la Mzalendo. Andika tahariri kuhusu namna mitandao ya kijamii inavyoathiri masomo ya wanafunzi. Umeona kila sehemu hivi vitu vinaathiri wanafunzi. Mada ambazo zimechaguliwa ni mada ambazo zinaathiri wanafunzi moja kwa moja. Kwa hivyo wanafunzi wahakikishe kwamba wanajua vitu ambavyo vinawaathiri na vinawazunguka. Unaona kama hapo wewe ni mhariri wa gazeti la Mzalendo. Kwa hivyo haya maswali yaletwa mawili ya kiuamilifu. Kwa sababu pale wanataka tahariri tena. Tahariri ni kinyume ya barua kwa mhariri. Wewe ni mhariri wa gazeti la Mzalendo, andika tahariri kuhusu namna mitandao ya kijamii inavyoathiri masomo ya wanafunzi. Hapa nitaka tu kusisitiza kuhusu mada. Hiyo mada namna mitandao ya kijamii inavyoathiri masomo ya wanafunzi katika shule za upili. Ni mada ambayo mwanafunzi pia anafaa kujua. Jua mitandao ya kijamii kwa sababu tunazungumza kwa sasa hivi tunazungumza, mitandao ya kijamii imeshika kila sehemu.
Ukweli
Kwa hivyo mwanafunzi lazima azingatie hilo swala la namna jamii, mitandao ya kijamii na kupitia mitandao ya kijamii.
imeathirika kupitia kwa mitandao.
Kumbuka, na si kwamba ukisikia tu athari ni ile hasi peke yake, kuna chanya, kuna mafunzo pia pale.
Lakini neno athari lina maana gani mwalimu pale?
Athari ni jinsi ambavyo inaathirika.
Ehe.
Unaweza athirika kwa njia chanya ama hasi, ni effects katika Kiingereza.
Aha. Aha.
Kuna positive effects na kuna negative effects. Athari inakuathiri vipi? Kwa mfano, iwapo kuna entertainment, ile kuburudika.
Aha.
Utaenda kwenye mtandao wa kijamii utaburudika.
Ukweli?
Na ni athari hiyo. Na huwezi sema ni athari mbaya. Wewe unaenda kwenye TikTok kuburudika kila wakati pale na kucheka na kusikia vizuri. Vile vile kusoma. Ukienda kama hizi documentaries ambazo zinatengenezwa, ukienda pale uanze kutazama kwenye mitandao ya kijamii unasoma. Vile vile unaweza kwenye mtandao wa kijamii upate baadhi ya, kama ukikuja mtandao wangu wa kijamii utapata tu mafunzo peke yake. Kurasa zangu zote kila saa nasema kwamba nimeweka kitu fulani nifuatilie. Bwana nawaambia nifuatilie, wananifuatilia kupata mafundisho. Kwa hivyo ile athari pia ni chanya, si hasi. Kwa hivyo kuna athari chanya na hasi.
Kwa hivyo vivyo hivyo pia wakikwambia kwamba jadili faida ya
Sasa swali ambalo linakuambia kwamba kuna maswali mawili hapa.
aha.
Kwa swali linaanza na jadili.
Aha.
Swali likianza na jadili, hiyo nataka tu sehemu moja. Jadili athari za mitandao ya kijamii katika jamii. Hii hata usipojadili sehemu ya pili hiyo ya hasi na chanya, hamna shida. Utapata tu alama, athari ni athari. Lakini ukiambiwa mitandao ya kijamii ina athari chanya katika jamii, jadili. Hiyo inafaa uchukue sehemu mbili.
Aha.
Useme ndio inachanya, lakini pia kuna pia hasi.
Aha.
Sasa swali huwa wanaambia watoto kiurahisi kwamba ikimalizika na jadili sehemu mbili, ikianza na jadili sehemu moja. Yaani nikiwaambia jadili namna ya kuimarisha mshikamano wa kitaifa, national integration, kupitia ndoa za mseto, kupitia kuadhimisha sikukuu nchini kama Madaraka, national integration, kupitia ufunzaji wa Kiswahili na kutumia Kiswahili kama lugha ya kitaifa, use of common language.
Kitaifa.
Unaona? Sasa hiyo ni namna ya kuimarisha. Sasa unajadili tu. Lakini ukiambiwa mshikamano wa kitaifa umeafikiwa kwa muda mrefu nchini, jadili. Unaweza sema hapo, si ati unaweza, unafaa useme upinge tena uunge mkono. Upeane kwa nini unaona kwamba imeafikiwa. Lakini kwa sababu ni kujadili, pia useme hapana, pia hatujafikia kwa sababu gani?
Aha.
Hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo insha ya kujadili inakuja mwisho, ni discussing two sides.
Aha.
Insha ambayo inaanza na jadili ni sehemu moja.
Vizuri, vizuri mwalimu. Mtizamaji, muda unatupa kisogo. Kumbuka kwamba tulianza awamu ya kwanza saa 4 na dakika 17, ndio hizi naona zimeingia saa 5 na dakika 16. Tumesalia na dakika moja tugonge muda wetu. Mwalimu, kwa sekunde za kuhesabu, naomba useme neno moja kwa wazazi ambao wana watoto watahiniwa na pia watahiniwa wenyewe, kwa sababu kuna wazazi wenye hulka mbovu sana kama babu yake Hiran Mugaisi anapenda sana kabla ya mtoto wake kwenda kwa mtihani atalala kwa mganga.
Ndipo aende.
Sijui kama unanipata. Naomba uambie kitu kimoja, kama kweli umewaandaa wanafunzi, hapana haja ya kwenda kwa mganga, ndio aende kwa karatasi.
Nakupata. Kuna nitasema ile neno ambalo mtu anasema kwenye mtandao, utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Si vizuri, si vizuri hata kidogo kushughulika masuala kama hayo. Mtu ajue kwamba masomo ndio msingi wa kila kitu. Hata tukikuombea Maliba, tukikuombea na hujasoma bado utaanguka. Maarifa yanatoka kwenye vitabu. Wanafunzi wajiandae vizuri na tuache masuala ya ushirikina. Ushirikina hautakusaidia popote. Kama kuna mahali ushirika hufanyi kazi, pengine katika sijui kwenye sekta nyingine pengine ushirikina unafanya kazi, sijui. Lakini kwenye masomo haijawahi fanyika. Sijawahi sikia mtu ambaye alienda kuona mganga na mganga akamsaidia kupata alama ya A. Sijawahi ona. Lakini nimesikia watu ambao wanaenda kwa waganga wanapata kama vyoo vya serikali nini, nimesikia vitu kama hivyo. Lakini katika sekta ya elimu lazima tu usome. Kwa hivyo tuache kupoteza muda wetu, tuwaelekeze watoto vizuri, tuwe watu ambao wana maadili katika jamii. Acha mtoto ajiandae aende afanye mtihani. Haya masuala mengine unafanya kiajabu na mkoroga mtoto bure tu. Atafeli bado atarudi hapo nyumbani. Haijawahi fanyika. Ingekuwa inafanyika tu ingekuwa tunafundisha. Hata mimi mwenyewe mwalimu ningeenda nitafute hiyo dawa nipatie, nipulizie watoto wapite wote.
Kwa hivyo wazazi na watahiniwa waamini kwamba walimu wamewaandaa.
Walimu wamewafundisha na wasome na waende wafanye mtihani.
Aha.
Haya masuala ya kipumbavu na upuzi waachane nayo.
Aha. Alafu pia kuna swali ambalo wakati huu ndio mwanafunzi anataka aguze hapa, aguze hapa, atie hapa, afanye hivi.
Ni vizuri anafaa apitie maswali yote, lakini sasa tunasema kwamba awe na utulivu, asipanic katika Kiingereza, awe mtulivu.
Anajichanganya kidogo. Aha.
Ndio ni wakati wa kusoma, lakini ndio maana walimu pia wanafaa wasaidie. Kama mimi sasa hivi huwezi pata wanasoma kila kitu, nawaambia sehemu fulani ambazo wewe ni mwalimu una tajriba, unajua sehemu fulani hapa akisoma atakuangaa, kwa sababu matini ni mengi. Hawezi anza kusoma kila kitu sasa hivi, lazima asome sehemu fulani fulani kwa utaratibu fulani. Angaa akichukua sehemu zote za asome kitaumana.
Kuna shule unaitakia kila laheri?
Shule yangu kwanza ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga, lazima tunaanza na nyumbani hapo, na wanafunzi wote ambao wanafanya mtihani katika shule ya kitaifa. Shule ambayo mimi nazungumzia kibinafsi huwa ni moja tu. Wanafunzi wote taifa nzima nawatakia kila laheri, lakini shule mimi ni moja tu.
Moi Kamusinga.
Moi Kamusinga.
Naam.
Na nimeambiwa kwamba mitego imewekwa kila mahali, sio ile ya State House, kwamba hamna wizi ambao utakuwepo.
Naam. Wameziba wale wezi wajipange, kumezibwa, lakini bado huwa wanaiba tu, lakini nashangaa, lakini wanashikwa uzuri, huwa wanashikwa.
Wajipange. Naomba sana mwaka huu pasiwe na mambo kama hayo.
Tunashukuru, lakini nina matumaini kwamba mambo haya hayatakuwepo.
Asante mtazamaji, dakika 20 zimekwisha sepa baada ya saa 5 asubuhi leo tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Naam.
Mimi ni Mike Maliba, nimekuwa na mwalimu mwenzangu. Naomba sana uliseme jina lako, hilo jina lako gumu sana mwalimu,
Hey, Brian Witkins.
ndio hilo amelisema. Mtazamaji, mwelekezi wa kipindi siku zote Baba Stacy, asante kwa kufuatilia kipindi. Awamu ya pili imekwisha ingia.
Naam.
Asante.